Ni jambo hatari sana kuona afisa mkubwa katika ngazi za polisi akitoa matamshi ambayo yanapelekea watu kuamini kwamba ametoa amri ya watu kupigwa risasi, kuuawa. Hilo ni jambo tunalipinga vikali na tunasema lazima sheria ifuatwe kikamilifu, lazima katiba ifuatwe kikamilifu.
Wanaharakati wa haki za binadamu wameelezea wasiwasi wao kuhusu kauli ya kamanda wa polisi ukanda wa Pwani Ali Nuno aliyedokeza uwezekano wa amri ya shoot to kill dhidi ya magenge ya Panga Boys. Wakizungumza leo eneo la Pride Inn Shanzu, wakiongozwa na rais wa chama cha mawakili wa Kenya Faith Odhiambo, wamesema polisi wanapaswa kutumia nguvu kwa kiwango kinachohitajika pekee na kuwakamata washukiwa kwa mujibu wa sheria, wakionya kuwa hatua kali zinaweza kuhatarisha maisha ya raia.
Tunasema kwamba kufuata katiba na kufuata sheria sio chaguo kwa polisi ama kwa mtu yoyote yule katika nchi hii. Kufuata katiba na kufuata sheria ni lazima kwa kila mtu, hasa wale polisi ambao wameapa kulinda maisha na mali ya watu. Kama wenzangu walivyosema, huwezi wewe kupigana na uvunjaji wa sheria kwa wewe mwenyewe kuivunja hiyo sheria.
Hata hivyo, wamesisitiza kuwa mapambano dhidi ya uhalifu lazima yafanywe kwa kuzingatia katiba na haki za binadamu.
All these vigilante must be brought to book in accordance to the law. Let them be arrested, let them be presented before court, let them have their day in court, rather than a situation whereby we are seeing orders of shoot to kill, because this is how we go back to the back and forth and we see police officers taking lives even without granting people opportunities to be heard before court.
Huku haya yakijiri, idara za usalama zinaendeleza operesheni za kuhakikisha usalama kote mitaani. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Thoya.